Kimsingi nadhani tupaswe kwa sasa hivi, kwa sababu hakuna kitakachoweza kubadilika, tumwache Arajiga ajiandae na mchezo ili tusimwekee pressure kubwa, akafanye kile ambacho anastahili kukifanya, kwa sababu yeye ndo yuko na mchezo mkononi.
Ndio.
Siku zote mimi nasemaga mwamuzi ndo anaweza kafanya mchezo kawa sawa au kawa tofauti.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama mtaendelea kumfrustrate na kupai pressure juu yake, huwezi kujua nini mtamdistract vipi kuelekea kwenye huo mchezo.
Ndio.
So mimi huwaga napenda kama mwamuzi apate ile total calmness kuelekea kwenye mchezo ili akafanye kile ambacho anastahili kufanya.
Nasri, wewe una hofu na Arajiga?
Mi sina hofu yoyote na Arajiga.
Ndio.
Kinachoonekana ni kwamba hiyo kamati ya waamuzi ni kwamba wanakaa wanaangalia refari gani amekuwa na kiwango bora katika hizo michezo iliyopita, na wao wamemuona Arajiga.
Ndio.
Natoka jana nimesema sio mtu mmoja ambaye anachagua kwamba refari huyu ndio ambaye ataenda kuchezesha huo mchezo, ni kamati nzima, wao wamekaa.
Ndio.
Na hiyo kamati ndio ambayo inafuatilia viwango vya marefari mechi baada ya mechi. Kwa hiyo wao wanajua zaidi kwa kipindi hichi refari gani amekuwa na kiwango bora. Yanga wanaweza kawa wameangalia tu ile haraka haraka kwamba huyu jamaa amechezesha michezo mitatu mfululizo au michezo miwili mfululizo ya wapinzani wetu. Lakini ni kweli wameangalia kiwango chake, wameangalia jinsi ambavyo alikuwa anaamua maamuzi tofauti tofauti. Wao wameangalia vile vile na marefari wengine ambao walikuwa hawachezeshi kabisa michezo hii, labda kati ya hiyo ya Simba na hizo timu zingine, au na wao ambao walikuwa wanachezesha hiyo michezo mingine.
Ndio.
Unajua, unaweza ukasema labda huyo Ahmed hatoshi, lakini kawaangalie marefari wengine viwango vyao, unaweza kukuta labda viwango vyao havilingani na huyo ambaye amechaguliwa.
Ndio.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kamati imeangalia kwa kipindi hichi ni refari gani ambaye mwenye kiwango cha kuridhisha kuweza kuibeba hiyo pressure ya mechi kubwa kama hii na akafanya maamuzi ambayo ni sahihi. Wao wakaona kwamba Ahmed anafaa. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kuna tatizo lolote.
Na kuna ujumbe hapa ambao umeingia hivi punde na naelekea kwa Mbangile. Ukitazama baadhi ya mashabiki na ujumbe unasema, kaka huyo refa anaenda kutumaliza Kigoma, akiandika ujumbe wake. Rogers huyo.
Mtazamo wake yeye,
Ndio.
mimi binafsi ningemuignore tu huyo Rogers.
Ndio.
Tunajua matatizo ya waamuzi wetu. Kwa bahati mbaya sana hapa nchini hatuna hiyo luxury ya kuwa na waamuzi wengi wazuri. Kwa bahati mbaya hatuna hiyo ya kusema kwamba tunataka tukichagua yule yule, hiyo luxury hatuna.
Ndio.
Na huyo mwamuzi tayari alikuwa ameshapangwa tangu awali wa ratiba. Kwa hiyo hakuna kinachobadilika sasa hivi. Ni muhimu tu ni kumwacha kama alivyosema Job, mwache tu refa ajaribu saizi yeye mwenyewe kucheza mchezo kichwani, ajue nini ambacho anatakiwa kwenda kukifanya uwanjani. Kwanza haya mambo yakiendelea ndio pressure itazidi kuwa kubwa na mchezo wenyewe atauharibu vile vile.
Ndio.
Na akiuharibu malalamiko yatazidi kuwa mengi vile vile tena. Tucheze mpira tu uwanjani. Nawaelewa, nafikiri hapa saizi mashabiki wa Yanga watakuwa wanachukia sana. Lakini hata waulize wenyewe sasa hivi tuenda kuchagua wapi tena? Jana tuliongea na Sudi alikwambia kuna baadhi ya waamuzi wameenda Ethiopia kwa ajili ya CECAFA Under 23.
Ndio.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Yaani hebu watoe option, tutakuletea mwamuzi hapa ambao wale wale kama ambao waliochezesha mechi ya Simba na Coast. Yeye kidogo tu kibendera wasaidizi wake. Waamuzi wengine hata ukiangalia wakiwa wanachezesha wanasema kama ina maana either ni makusudi, hajui au bahati mbaya au ni vipi. Yaani kuna mambo yanakuwa yanatokea uwanjani alafu unakuwa unasikitika.
Ndio.
Shida ni kwamba hatuna hiyo luxury po, hatuna luxury ya kuwa na waamuzi wengi wazuri.
Ndio.
Yaani waamuzi tuliokuwa nao wachache ambao angalau wanajitahidi. Na wenyewe bado wanafanya makosa, lakini ndo angalau tuna hao ambao wanaweza angalau wakasimamia mechi kama hii. Ndio mmoja wapo kama huyo Mwandembwa, yani
Mwandembwa, umeona kina Eli Sasina pia walikuwa moto sana.
nao wanafanya makosa kama haya.
Ndio.
So tunaenda wapi? Unless otherwise basi watupe option twende tukachague mwamuzi kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kwamba aje kusimamia kwa ajili ya mechi hii tu muhimu.
Kwa hiyo wewe huna shaka kabisa na Arajiga?
What can we do? Po, mi sifanyagi analysis ya waamuzi. Kama watu wamekaa wameona anafaa, that's it.
Ndio.
Mimi jukumu langu ni kuangalia mechi na kuianalyze.
Ndio. Lakini hofu ni kwamba mechi tatu mfululizo
Angepita Azam isingekuwa hivyo.
Wewe ndo unazidi kuwajengea hofu sasa.
Ni sisi ndo tunatazama, sio hofu.
Point yangu, unajua nikwambie kitu Mkai.
Ndio, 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 ndio. Ndio.
Kwa mfano, Azam angepita kwenye finali, nusu finali.
Ndio. Ndio.
Ingekuwa ni mechi ya ngapi ya Arajiga anachezesha?
Kwenye hizi tournament.
Ingekuwa ni mechi ya ngapi ya Simba anachezesha?
Azam ndo angeingia finali. Singekuwa kachezesha hizo mbili zilizopita, saizi kaingia Simba.
Na who knows kama ilikuwa ni must Simba apite nusu finali.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ime happen hivyo. Ime happen hivyo. Kikubwa tulikuwa tunahitaji the best referee kwenye mchezo ambao ni very decisive. Sawa.
Na wewe unamkubali huyu jamaa, umemfuatilia vizuri.
Mimi nimesema kwamba sipendi kuzungumzia mwamuzi kabla ya mchezo.
Ndio. Ndio.
Nataka nimzungumzie mwamuzi baada ya, yani kama kuna matukio yake ambayo kayafanya ndani ya mchezo.
Ndio.
Naendelea kusisitiza kwamba mwamuzi ndio mtu pekee ambaye mchezo anakuwa kaushikilia mkononi. Ana uwezo akaudistract mchezo au akaufanya mchezo kaonekana ni mzuri.
Ndio.
Ni yeye na ile filimbi tu ndio vitu ambavyo vinaweza vikaamua chochote kile kuhusiana na mchezo. Kwa hiyo kupile pressure juu ya mwamuzi sasa hivi unamjengea mentality ya kwamba hata yeye kwamba ana kitu cha kuapprove nyinyi wrong. Sio kama unanielewa.
Ndio.
Usitengeneze hiyo mentality kwa mwamuzi. Mwache mwamuzi naye apate nafasi ya kujiandaa na mchezo kama ambavyo timu zenu zinakaa kambini na kurelax kwamba zinajiandaa na mchezo.
Ndio.
Mwamuzi naye ni sehemu ya mchezo. Kwa mwacheni ajiandae na mchezo kwa akili yake, kwa kila kitu, atulie. Na sio kama Arajiga hafahamu kama huu mchezo ni muhimu kiasi gani kwake yeye pia. Sio tu ni muhimu kwa timu zote mbili, hata kwake yeye pia ni mchezo muhimu kwake. For instance, akifanya makosa kwenye mchezo huo ni kama karibu season yake yote.
Kwa hiyo Yanga wanatikisa kibiriti.
Sijui kama anatikisa, labda
Ndio.
Hiyo wanajua wao sasa.
amekijaza. You never know, labda amekijaza kibiliti.
Unajua kama wanasema, maana nikirejea swali lako la Job kwamba kiwango chake wanakionaje,
Ndio.
kama wanataka kuamini majibu ambao labda unalitafuta kwamba waamuzi wetu wako bora kiasi gani, hapana. Kwa ndio maana nikakwambia hawa ndio angalau tunao. Yaani hata ukitoka hapo sasa hivi kwa Ahmed ndio utaenda pale pale tu ambao tunakwambia kwa kina Mwandembwa, kina Elisasi, ndio wale wale, daraja moja tu. Hawatofautiani kitu chochote. Na huyo ambaye labda unaweza ukamtoa akaja huyo mwingine, ndio inawezekana akafanya bonge la blanda, alafu mtakuwa wapi tena? Kwa sababu niambie mechi gani ambazo Yanga wamecheza alafu zote hakuna mechi ambayo mwamuzi amefanya kosa ambalo ni dhidi yao na sio huyu Ahmed. Kwani hawapo?
Wapo kibao tu.
Sasa kwani kuna garanti gani hata akibadilishwa huyu akija mwingine alafu ndo akafanya kosa akawapa Simba penalti ambayo labda haikuwa halali, watarudia wapi tena?
Au Yanga wameweka taswira kidogo kwamba ili mwamuzi naye awe strong zaidi. Maanake jamani strong kweli kweli, yuko imara.
Let's say finali ikachezwa, Arajiga akafanya kosa ambalo limeenda in favor ya Yanga.
Ndio. Ndio.
Tutazungumzaje
Ni makosa ya mchezo.
ya mchezo?
Ndio.
Basi tuishi humo.
Okay, basi nani maamuzi ya bodi ya marefari, sio?
Tuishi humo tu.
Tusitengeneze pressure isiyokuwa na msingi.
Ndio.
Tumwache Arajiga ajiandae na mchezo, akachezeshe.
Kwa mfano mwamuzi ambaye angechezesha mechi karibu 3 ama 4 za Yanga, je, upande wa pili huku Simba nao wangeweka
Hata angekuwa
Ndio alivyo Simba na Yanga.
taswira? Kwa hiyo wakati mwingine pia muelewe Yanga.
Kwani tumesema tuwaelewi po?
Ndio. Ndio, ndio.
Yaani basi tufanye hivi, wachague wenyewe basi mwamuzi.
Ndio.
Yaani kwa nini tunakuwa tunaendesha soka kwa kiasi hiki?
Ndio, ndio.
kuna muda unapoelekea kwenye mechi kama hizo, lazima utafute namna ya kuswing upepo kuelekea katika mwelekeo wako.
Ndio. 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 Mind game hiyo, si ndio?
Si inaweza kuwa ni mind game, inaweza isiwe ni mind game, lakini lazima utafute kitu ambacho kinaweza kaswing upepo in your favor.
Ndio.
Mimi nakwambia ikitokea la kutokea Arajiga hata akatoa penalti ambayo ikaipa Yanga ubingwa, hakuna mtu yoyote wa Yanga atakayezungumza kama Arajiga alisema mechi tatu za Simba.
Ndio.
Ikitokea kwamba chochote kimetokea au Yanga au Simba kashinda huo mchezo, ndo pale sasa vita erupt zaidi kwamba unaona tulisema mwanzo.
Watasema tunaona, tulisema.
Kwa hiyo imewekwa in cause ya kwamba likitokea jambo tulisema before, lisipotokea tunaendelea na
Ndio.
Sema mimi ninakwambia
maisha.
Ndio.
tayari mchezo kwa asilimia 45 tayari umeshaharibika.
Sana.
Yeah.
Sana.
Kwa asilimia 45 umeshaharibika.
Na labda unajua hizi timu kubwa
Kwa sababu hapa mwamuzi wa Tanzania yuko vipi?
Unaharibika vipi?
Na unajua kwa nini nakwambia umeharibika?
Ndio.
Kwa sababu anayeenda pale aongozwi na kompyuta, sawa?
Ndio.
Sio roboti wala sio PlayStation umemshikilia hivi unamchezesha.
Ndio.
Yule ana damu inatembea kama sisi, na kwa bahati mbaya kwake hana teknolojia kama waamuzi wa barani Ulaya.
Ndio.
Kwa nini nakwambia umeharibika? Akifanya kosa lolote ambalo labda litawanufaisha Yanga, Watu watasema Yanga wamempa pressure kuwapendelea.
Ndio.
Akifanya kosa lolote ambalo litawanufaisha Simba, si tuliwaambia yule mwamuzi? Ndio maana nakwambia, yani sasa hivi kama akienda kumalizia kuchezesha hiyo mechi kwa dakika 90, mimi binafsi namuombea asifanye kosa hata moja. Kila mtu yani apate matokeo fair and square uwanjani. Lakini ikitokea akafanya hata lile kosa ambalo sisi tunaoangalia kwenye TV tunahitaji labda replay irudie mara tatu ndo tujiridhishe.
Ndio.
Yeye ana ndo kapigwa nyundo hapo hapo.
Naam, asante sana Mangile, bado tutarejea tuagane na wahisani wetu.